Tukakuwa njia mbili.
Bro. Sasa kaka, kwa nini unanisukuma hivyo? Hii imekaje? Mtu alikuwa hayupo, karudi, nampokea kwa furaha ananisukuma.
Sara, kwa nini unapenda kulia? Kwa nini hauishii kulia muda wote? Hivi unajua kakako kiasi gani naumia na kuliona chozi lako? Hebu niambie, kitu gani kinakuliza?
Najikuta na misi sana baba kaka. Na nikikaa nafikiria, nawaza au ni mimi ni mtoto mwenye mkosi. Wenzangu wote wanapata malezi ya baba zao, lakini mimi tu nimekosa malezi ya baba yangu. Nimekuwa kumwangalia tu kwenye picha. Inaniuma sana kaka. Ati ningekuwa naweza kumrudisha, ningemrudisha baba yangu, ningemwona angalau ni kidogo tu.
Natambua mdogo wangu. Najua machungu ambayo unayapitia. Natambua baba akafariki ukiwa mdogo. Ila kitu pekee cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, umekuwa binti sasa. Ningekuomba ungejaribu kusahau. Najua unapitia maumivu. Kiukweli sipendi mkono unalia. Unajua jinsi gani kakako amejisikia na kuliona chozi lako. Nakuomba usahau. Naomba usilie. Naelewa. Naelewa machungu ambayo unayapitia.
Tulikuwa damu moya, Kuwa njia mbili, siri zikafichwa ndani ya mioyo.
Hamsini. Vipi ndugu yangu, mbona leo hauko sawa kabisa? Shida nini?
Ni kweli siko sawa kabisa. Yaani siku ya leo siko sawa. Unajua kinachoniumiza kichwa ni kuhusu mdogo wangu Sara. Sara ni mtu ambaye haishiwi kulia muda wote kwenye ishu mzima ya marehemu baba. Kila akimkumbuka marehemu baba analia tu. Kingine ambacho kinanifanya nisiwe na amani, pale anapotaka kujaribu kujua ukweli kuhusu kifo cha baba, ndipo hapo nakosa amani kabisa. Na isitoshe, kama unavyoelewa tena, mtu ambaye amesababisha kifo cha baba yuko jela mpaka leo hii, na mtu wenyewe ni ndugu yetu wa damu kabisa. Sasa wanafikiria siku Sara akija kugundua ukweli inakuwaje?
Hamsini, mimi kwa kweli, yani kwenye hilo jambo ni zito kwanza. Mimi sikushauri kabisa umwambie Sara mapema. Ungekaa chini utafakari kwa kina, ukiona ni sahihi basi unaweza ukamwambia, ila kwa sasa hivi ungeachana nayo kwanza. Kwa sababu hujui atalipokea vipi, yani ataliact vipi. Kwa hiyo ungeliacha tu.
Hapo kwenye mapokezi yake ndicho kitu ambacho kinanichanganya. Kwa sababu pia ukiangalia bado ni mtu mzima, anakuwa. Yaani najiuliza nitaendelea kumficha hivi mpaka lini? Na vipi labda akija kugundua ukweli kupitia majirani tu. Nisipomwambia ukweli mimi kaka yake, ataniona ni kaka wa aina gani? Kiukweli nawaza na sijui hata hatima yake ni nini.
Mimi nilikuwa nakushauri tu hilo swala ungeliacha tu kwanza. Lakini tuachane na hilo.
Okay, sawa. Vipi mambo mengine lakini? Nakumbuka na kitu uliniambia unatarajia kufanya, vipi mpango unaendaje kuhusu biashara yangu?
Tulikuwa damu moya, tukakuwa njia mbili, siri zikafichwa ndani ya mioyo iliyochoka. Mmoja kabeba msalaba wa mwingine.
Sisteri. Karibu bwana ukae hapa, nimetulia.
Yaani siamini kama kweli kakaangu umerudi. Siamini.
Vipi lakini mambo mengine anasemaje?
Mambo mengine safi. Vipi huko ulipokuwepo?
Acha tu mdogo wangu, maseke niliyopitia kule. Anajua Mwenyezi Mungu, lakini namshukuru Mungu. Haya yote yashatokea, yamepita. Lakini nasikia njaa.
Wewe tena. Usikia nitakupikia chakula kizuri kwa sababu kakaangu umerudi.
Sawa, sasa yale maharage usisahau kutia nazi.
Mpaka pilipili na kuwekea.
Ndio maana nakupendaga.
Haya, nisubiri hapo.
Fanya hivyo, ngoja nikusubiri kwanza hapa chapu chapu.
Haya, sawa.
Ah, poa.
Tulikuwa damu moya, tukakuwa njia mbili, siri zikafichwa ndani ya mioyo iliyochoka. Mmoja kabeba.
Ah, Dada.
Kakangu mie huyo.
Mambo.
Poa, shikamoo.
Mahaba, kwema?
Kwema za siku.
Safi, vipi utokako?
Safi, vipi nyumbani hawajambo?
Ah, kule kwema kabisa. Unatokea wapi maana?
Nilikuwa natoka kwa rafiki yangu hapa hivi naelekea nyumbani.
Vipi? Hawajambo nako?
Hajambo.
Niambie.
Na habari njema.
Habari ipi tena dadangu?
Kaka Kidego amerudi. Vipi tena?
Tulikuwa damu moya, tukakuwa njia mbili.
Au kuna tofauti yote kati yake na kaka Kidego?
Iliyochoka, mmoja kabeba msalaba wa mwingine. Miaka ikapita, ukweli ukabaki kifungoni. Hasira ikamea, machozi yakazaa kisasi, moyo ukidanganywa.
Sara. Sara.
Kaka. Usingizi usingizi. Shikamoo kaka.
Ah, basi sasa.
Salama.
Mbona kulala vipi?
Ah, nimekula nimeshiba hapa nimepumzika.
Okay, sawa.
Vipi za mizunguko?
Mizunguko ipo kama kawaida, ila kiukweli mdogo wangu siko sawa kabisa.
Shida nini tena kaka, unaumwa?
Kiukweli nafsi yangu kuna kitu ambacho kinanisumbua. Kuna ukweli ambao unazunguka kichwani kwangu ambao unanifanya nikose amani muda wote.
Ni ukweli gani huo kaka?
Unajua mdogo wangu, sasa hivi ushakuwa mtu mzima.
Ndio kaka.
Unalijua lipi baya na unalijua lipi si jambo zuri.
Kweli kabisa kaka.
Hivyo kwa kitu nahitaji nikwambie.
Niambie kakangu.
Nikwambie ukweli kuhusu kifo cha marehemu baba.
Kifo cha baba? Niambie kakangu. Ni ukweli gani huo? Kaka, nakusikiliza kuhusu huo ukweli.
Samani. Hivi nimeongelea kuhusu nini?
Si ulikuwa unaniambia kwamba unataka uniambie ukweli kuhusu kifo cha baba.
Najua kweli kwamba siko sawa. Kumbe ndo nimeongea hivyo?
Eh.
Hapana ndugu. Itakuwa nimevuruga tu.
Na ni ukweli gani huo unaonificha?
Usijali, tutaongea siku nyingine. Acha nipumzike.
Kuna tatizo?
Hamna ndugu yangu. Kuwa na amani.
Kama kakangu anaumwa. Kuna shida kaka? Kifo cha baba? Hapana, kuna shida. Kama ipo sawa.
Moyo ukidanganywa, mwisho wake ni majonzi. Damu moja lakini mioyo.
Uko vizuri. Hivi naomba nikuulize kitu baba. Wakati uko jela umejifunza nini?
Nataka nikuonyeshe kile nilichojifunza jela.
Ndio.
Tulikuwa damu moya, tukakuwa njia mbili, siri zikafichwa ndani ya mioyo.
Mbona kama mbabe sana hivi? Atakuja kuniua.
Za hapa.
Salama mdogo wangu, za nyumbani?
Safi, mnaendeleaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hivyo hivyo, hapa kuchi pana kucha. Kikubwa uzima.
Naona unaandaa.
Naandaa hapa chakula kipo huko ndani. Ndio nakata kata kachumbari hapa tupate kula, mkono uende kinywani mdogo wangu. Unaelewa?
Hata mimi naona. Haya, na kaka Kidege naye ametoka jela.
Unasema?
Ndio, ametoka jela.
Mungu jamani mkubwa. Mungu asante. Hivi unajua siamini?
Kwani kaka Hamsini hajakwambia?
Hamna, kwani ulikutana naye? Ulimweleza?
Ndio.
Hapana, mimi hajaniambia. Takuwa labda si unajua mtu mzima hawezi mimi kula, takuwa labda mambo mengi kajisahau. Ila sio vibaya tu unaletea taarifa mdogo wangu.
Tulikuwa damu moya, tukakuwa njia mbili, siri zikafichwa ndani ya mioyo iliyochoka. Mmoja kabeba msalaba wa mwingine, miaka ikapita, ukweli ukabaki kifungoni, hasira ikamea.
Kaka, kwa nini hukuniambia kama kaka Kidego katoka jela?
Ni nani kakupa hizo habari?
Nimezisikia. Na pia ni mimi alikuja hapa asubuhi ndo akaniambia hizo habari kwamba alikwambia.
Hivi utajisikiaje siku ukija kujua kwamba baba hakufa kifo cha kawaida, bali aliuliwa na aliyomuua bado yuko hai na yuko uraiani? Utafanya nini ukija kujua?
Nitahakikisha mtu aliyemuua baba yangu na yeye atakufa kwa gharama yoyote ile.
Safi safi.